Ndugu zangu Waislamu, hutuba zinaendelea na ni mwendelezo wa hutuba iliyopita kuelezea fadhila za Uislamu. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في رسالته فضل الإسلام، عقد بابا، باب قوله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika risala yake Fadlul Islam ameweka mlango huo wa qawlihi ta'ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mtu anayetaka dini nyingine isiyokuwa huu Uislamu, dini hiyo nyingine haitakubaliwa kwake, na mtu huyo huko akhira ni katika wenye kupata hasara na ni wenye kuadhibiwa katika moto wa Jahannam. Al-Imamu Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake ya aya hii qala: ay wa man yadinu lillahi ta'ala ghayra al-islam falan yuqbala minhu fa'amaluhu mardudun ghayru maqbul. Anasema anayemwabudu Allah Ta'ala kwa isiyokuwa Uislamu, basi amali zake hizo, ibada yake hiyo haitakubaliwa, inakataliwa ibada hiyo. Man yadinu lillahi ta'ala lighairi alislam fa'amaluhu mardudun ghairu maqbul. Kisha akasema Al-Imam Sa'di rahimahullah, faghairu dini alislam au fakullu aladyani ghaira alislam batila, dini zote ambazo sio Uislamu ni za batili. Ndugu zangu Waislamu, mitume waliopita walikuwa wote ni Waislamu biduni istithna, na walikuwa wakiulingania Uislamu. Tumeelezea taarifu ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya Uislamu ni nini katika khutba iliyopita. Qal al-Islam huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'ah wal-bara'atu minash-shirki wa ahlihi. Kwa hiyo mitume waliopita walikuwa wakiulingania Uislamu huu kumpekesha Allah Azza wa Jalla kwa kumwabudu na kumtii Allah Azza wa Jalla na kujiepusha na ushirikina na washirikina. Kwa hiyo mitume wote waliotangulia ni Waislamu na walikuwa wakifanya dawa ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ni aliyouleta tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mitume wengine sheria zao zimenasihiwa na sheria hii ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheria zote za mitume waliopita zimenasihiwa na kufutwa kwa sheria hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, Allah Azza wa Jalla alichukua ahadi kwa mitume wote kwamba kama watakuwa hai baada ya kutumilizwa Mtume wa sallam, wako hai, wanawajibika kumwamini Mtume wa sallam na kumfuata. Kama itakuwa wamemdiriki Mtume wa sallam na wako hai, kwa vile sheria zao zimenasihiwa, kwa vile vipindi vyao vya utume vimemalizika, watawajibika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha ahadi hiyo ya mitume kwamba kama watamdiriki Mtume sallam na wako hai, wanawajibika kumwamini Mtume sallam na kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wafuasi wake wengine. Walidhalik Nabii Isa alayhi salam atakaposhuka mwisho wa dunia, hatashuka kama mtume, atashuka ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallam na kuhukumu kwa sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na ndiyo maana Mayahudi na Manasara wamebaki ni makafiri Mayahudi na Manasara ni makafiri, na wale wanaodai kwamba eti Mayahudi na Manasara dini zao ni sawa sawa sasa hivi ni warongo, kwa sababu Mayahudi wamemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika Nasara wa Kristo wamemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanabaki kwamba wao ni makafiri. Sio sawa kusema Muislamu kwamba dini zao sasa hivi ni sawa sawa na Uislamu, kwa sababu mitume wanaofuata tayari vipindi vyao vimemalizika. Kipindi cha utume wa Nabii Musa kimemalizika, kipindi cha utume wa Nabii Isa kimemalizika, sheria zao zimefutwa na sheria hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni warongo Mayahudi na wale wanaosema kwamba haifai kuambia Mayahudi na kuwaita Mayahudi na Manasara ni kufar, wao ni warongo, kwa sababu wamemkanusha Mtume Muhammad sallam. Na mtu ukimkanusha mtume mmoja ndiyo umewakanusha mitume wote. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara wamemkanusha Nabii Musa, pia wakamkanusha Nabii Isa, kwa sababu wamemkufuru na kumkana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo hukumu ya Allah. Ukimkufuru mtume mmoja umewakufuru wote, mitume wote, hata ukidai kwamba wewe unamwamini na kumsadiki na kumfuata mtume mmoja. Kwa hiyo Mayahudi wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Musa, Nasara wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Isa, lakini wote wanamkufuru Mtume Muhammad. Sio kweli. Pia si wafuasi wa Nabii Musa, pia si wafuasi wa Nabii Isa. Wao wote hao kwa sababu wamemkanusha na kumkufuru Mtume Muhammad sallam, wote hao ni makafiri. Hakuna sasa hivi dini ya Nabii Musa wala hakuna ya Nabii Isa. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin. Ashabul hijr wamewakadhibisha mitume. Ashabul hijr ni Thamud. Thamudi wamemkadhibisha nabii wao Saleh peke yake, lakini kwa kumkadhibisha Nabii Saleh peke yake ndipo Allah anasema wamewakadhibisha mitume wote. Ibn Kathir rahimahullah yaqul katika tafsiri ya aya hii, man kadhaba birasulin faqad kadhaba bi jami'il mursalin, mwenye kumkadhibisha mtume mmoja ndiyo amekadhibisha mitume wote. Walaqad kadhaba ashabul hijri almursalin. Pia Allah anasema kadhaba ashabul aikati almursalin. Ashabul aika wamewakadhibisha mitume. Ashabul aika ni ahlu Madian, wamemkadhibisha nabii wao Shuaibu peke yake, lakini Allah anasema wamekadhibisha mitume wote kwa vile wamemkadhibisha nabii wao Shuaib peke yake. Ndio hawa Mayahudi wamemkadhibisha Mtume sallam, Wanasara wamemkadhibisha Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo ndio wamekadhibisha mitume wote, pia wamemkadhibisha Nabii Musa, pia wamemkadhibisha Nabii Isa alayhi assalam. Idhan ndugu zangu Waislamu, Uislamu sasa hivi ni aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ndiyo sheria ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo sheria ya mwisho. Hakuna mtume mwingine atakayekuja baada yake, hakuna kitabu kingine kitakachoteremshwa baada ya kitabu hiki cha Qur'an. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أخرج الإمام أحمد بن حنبل في مسنده في الحديث الطويل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وفيه: والذي نفسي بيده لو أن موسى حيا ما وسعه إلا أن يتبعني، لو أن أخي موسى حيا ما وسعه إلا أن يتبعني. Mtume صلى الله عليه anasema, lau ndugu yangu Musa yuko hai isingejuzu kwake isipokuwa anifuate mimi. Kauli ya Mtume صلى الله عليه وسلم. Wa fi riwaya, lau nyinyi mngemfuata Nabii Musa wa asaitumuni, mkaniasi mimi, la dakhaltumun nar, mngeingia motoni. Lau nyinyi mnamtii Musa na mimi niko hai mkaniasi, mngeingia motoni.
Alhadith sahihun bishawahidihi. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii inamaanisha vile vile ilivyomaanisha aya ya Allah Azza wa Jalla ya Ali Imran, kwamba lau mitume wangekuwa hai wakamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam naye yuko hai ameshatumilizwa, wangelazimika kumwamini na wangelazimika kumfuata kuwa ni katika wafuasi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anatakiwa azunguke na amri za Allah Azza wa Jalla. Muislamu anatakiwa afuate maamrisho ya Allah Azza wa Jalla vile vile anavyoamrisha na yeye atekeleze. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha mengi katika Qur'ani. Katika mambo anayoamrisha ni hiyo kufuta sheria za mitume waliopita, kubakisha sheria hii ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo aliyoyafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ni qibla Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ilikuwa ndiyo qibla cha mwanzo. Mtume sallam alipotumilizwa alikuwa akielekea Baitul Maqdis na masahaba, kisha kikanasihiwa qibla hiki, ikawa qibla sasa watu wakiswali wanaelekea Al-Kaaba. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefuta qibla kile cha kuelekea Baitul Maqdis. Huwezi sasa hivi ukasema mimi nikiswali nitaelekea Baitul Maqdis, sala yako haitasihi, kwa sababu lazima uelekee Al-Kaaba. Ile ni mansukha, qibla kile ni mansukha. Ndiyo sheria za mitume waliopita ni mansukha. Sasa hivi hawezi akaja mtu akasema mimi sasa hivi nafuata sheria ya Nabii Saleh. Sheria ya Nabii Saleh iko wapi? Mimi sasa hivi nafuata sheria ya Nabii Lut. Hakuna, tayari sheria zao zimenasihiwa, ni peke yake sheria ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Kwa hiyo kuna nasikh na mansukh, lazima kutekeleza nasikh na kuacha mansukh. Kwa hiyo sheria za mitume waliopita zimenasihiwa. Huwezi ukamfuata Nabii Musa sasa hivi na Taurat, huwezi ukamfuata Nabii Isa sasa hivi na Injil. Sheria zao zimenasihiwa kwa Qur'an, kitabu kitukufu cha Allah Azza wa Jalla alichomteremshia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ni lazima Uislamu sasa hivi ni ule aliyouleta mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake. Ni lazima kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kufaulu, ndiyo kusalimika na adhabu, kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mtume wake sallallahu alayhi wa sallam jinsi alivyoleta mambo mazuri, akaamrisha mema, akakataza maovu, akawahalalishia mambo mazuri na kuwaharamishia mambo mabaya na kuwaondoshea uzito. Ametuondoshea uzito uliokuwa katika wakati wa kijahilia. Mtume sallam ametuondoshea uzito huo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima kumfuata Mtume sallam kuonesha fadlul Islam ala ghairihi min al-adyan, fadla za Uislamu kuliko dini nyingine zilizopita, fadlul Islam. Ndugu zangu Waislamu, bahati mbaya kuna Waislamu wanaowatetea hawa Mayahudi na Manasara na kutaka kuleta uwiano baina ya Uislamu na Uyahudi na Unasara. Masikitiko makubwa kwamba baadhi ya Waislamu wanajaribu kufanya hivyo na kuanzisha eti msikiti ambao wanaita ad-dinul Ibrahimi. Sio kweli, ni urongo, sio kweli. Hakuna usawa baina ya dini hizi. Dini ya Allah ni moja peke yake, al-Islam. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Dini kwa Allah ni Uislamu pekee. Hakuna sasa hivi dini ya Uyahudi, hakuna dini ya Unasara, wote ni makafiri. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha katika Qur'an, Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Allah amewaita makafiri hawa ahlul kitab, Mayahudi na Manasara ni makafiri. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Halafu wanasema hawa tusiwaite makafiri. Allah kawaita makafiri, sisi tutawaita makafiri ila yaumil qiyama kama wasiposilimu. Idha ndugu zangu Waislamu, sio kweli, sio sawa, hakuna usawa wa dini, hakuna usawa wa dini. Dini ni ya Allah peke yake, dini ya Uislamu. Hakuna dini inayokubalika sasa hivi ila yaumil qiyama isipokuwa dini ya Uislamu. Hakuna usawa eti usawa wa dini tatu. Hakuna dini tatu, dini ni moja tu, dini ya Uislamu, dini ya haki, dini ya Allah azza wa jalla. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghayra alislam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuitukuze dini hii ya Allah, lazima tuienzi dini hii ya Allah, lazima tuifuate dini hii ya Allah ndani na nje. Lazima kila Muislamu ajitahidi kutekeleza amri za Allah azza wa jalla na awache makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia makatazo ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.